Nionyesheni kwa mkono, nionyesheni kwa mkono. Sasa huyu PS akikuja hapa kuongea, tumtume kwa rais? Tumtume kwa rais ama tusimtume kwa rais? Wale wanasema tutume huyu PS kwa rais, hebu nionyesheni kwa mkono. Haya, niwaulize swali ya mwisho. Rais wa Kenya anaitwa nani? Rais wa Kenya, jamani, nataka munieleze. Rais wa Kenya anaitwa nani? Na yeye mnataka akuje hapa Makindu tena? Wale wanasema William Samoei Ruto akuje hapa Makindu wanyonyeshe kwa mkono. Kwa hivyo niende nikuje na Mheshimiwa Rais hapa, atuchimbie mabwawa, atupatie maji, atutengenezee hii airstrip yetu hapa Makindu, atutengenezee barabara ya kutoka Emali kwenda Ukia, atuwekee lami, na pia apange wamama na vijana. Si mnajua yeye na mimi tunajua kupanga watu. Muko sawa sawa ama muko sawa sawa? Ama mnataka leo pia tukimaliza tupangane? Mnataka leo tukimaliza tupangane? Na nimeona my kwaya yangu ya walimu iko hapa. Nimeona kwaya yangu ya walimu iko hapa, na nyinyi niliona maneno yenu nitatengeneza.
Ya kwamba huyu Mr. President, najua ile kinyasa ambayo ilifaa ikukuwa yake. Hii kinyasa ilikuwa ya Raila Amolo Odinga. Na hii kura aliyopoipia kura Raila, sasa hii amsharudi kwa sababu sasa hii tunajua Raila ndiye anaongoza. Tunajua Kasongo hana agenda tena. Tunajua hata 2027 mapema ako nyumbani. Na tuko hakika tutakupeleka nyumbani. Tuko nazo zote hapa. Tunajua zile kura ambayo unatoka naye nje za tunakuja na ndege. Hizo zote tunajua. Tunajua hao watu wote ambao unasimamia unatupeleka kama kuku. Sisi zile kuku ambao ulikuwa unachunga pale huko kunaitwa Sugoi. Sisi saa hii hatukuogopi Mr. President. Tunakuambia ile ukweli iko. Umetutishia ya kutosha. Wewe unaweza amka uende upeane pesa kwa kanisa, lakini hospitali hakuna pesa. Madaktari wanagoma, watu wanakufa.
Bana, watoto wanasomea chini ya miti.
Wewe mwenye alikupea alikupigia kura, ni kanisa ilikupigia?
Bana.
Kanisa za Kenya hata zimejaa na masaitani, hata hakuna kanisa ambalo tunaabudu hapa Kenya. Kanisa zote zimebebwa na Kasongo. Kasongo, wewe mwenyewe tangu ingie pale umekuwa saitani, unanyonya watu damu, unaua watu. Sasa wewe unataka nini Kasongo? Unataka kutuambia next unataka kusimama kura, unasimama wewe kama nani? Wewe kama tamu ya kwanza umeshindwa, suruali ya pili utawezana nayo? Huwezi. Wewe kazi yako kaa nyumbani. 2027 tukupeleke nyumbani mapema ukiwa na ndugu yako Raila. Tu mwingine tumpe
Tupe mwingine atusukume pia.
mwingine pale tumpe aende kusogoi, aende upyeke makaa.
Akibwaga
Raila tunampea kazi ya kwenda kushika samaki na omena mbuta. Atuzie. Hiyo kazi tumemchagua nayo.
Na ngenge.
Hiyo inawezekana.
Na ile samaki genge.
Hiyo inawezekana. Na sisi hapa Kenya tunajua watu wameteseka sana kwa shida ni Wajaluo.
Na ile omena opulu. Na omena opulu.
Wajaluo wameteseka, wamekufia kwa mjengo. Wewe Kasongo napo wakati uliingia ulisema unajua kazi ya mjei, ati mjei mtu wa mjengo analipwa shilingi 500. Lakini tangu uliingia hapo ni kama ile kitabu ulipewa, uliibiwa. Ni kama ilikuwa yako. Ile agenda yote uliandika, si Uhuru na Raila walichukua hiyo agenda. Ni kama walichukua wakaweka kwao. Sasa tena Raila ule ambao ulikuwa unaita mganga, mwizi nini, alibeba pesa zote, sasa umemchukua tena.
Ndio huyu serikalini. Amekuja.
Wewe mwenyewe uliingia ukisema wewe ni asura.
Amekuja mlango wa nyuma. Bana.
Wale watu ambao umechukua ni maasura kweli?
Bana.
Ukiangalia ni maasura. Kila mmoja umechukua ni matajiri.
Yosi ya sola. Bana.
Wewe tunakuomba jaribu kuangalia mahospitali. Hata tukuombi, tunakuomba kama wewe na tunaomba Mungu na wewe Kasongo tukuombe. Hatuwezi omba Mungu na tuombe wewe Kasongo. Sasa sisi kwa sasa tunataka yule mwenye tunaomba mmoja ni Mungu. Watu wengine wote ni mapunda. Hatutegemei Kasongo, hatutegemei mtu yote. Sisi tutajitambua na 2027 tunasimamisha Matiang'i.
Tunataka maendeleo sisi. Maendeleo.
Na Matiang'i ndio tunajua kiboko yako. Unajua wakati ulikuwa waziri ulikujanga Kisii, Nyachae alikukimbiza ukaja kiatu Kisii. Na sasa next time kiboko yako ni Matiang'i na anakuchapa mapema na kupeleka Sugoi. Ni hayo tu majaji.
Leo nataka kuongelelea ama kuongea na rafiki yangu ambaye naona pia yeye aliingia TikTok na lazima awe TikTok kwa sababu TikTok ndio watu wanajua maneno mingi, na ukitaka ujumbe ufike kwa haraka haraka kwa watu, naona TikTok is the best. To my good brother and friend, His Excellency the President of Republic of Kenya, Mheshimiwa William Samoei Ruto, we ni rafiki yangu wa kitambo sana, lakini mi nataka nikuambie rais, Nimesikia unakuja Mount Kenya. Leo umekuwa na magavana, ulikuwa na wajumbe kupanga vile utakuja Mount Kenya. Ingekuwa mzuri pia usikize wananchi, kwa sababu wananchi pia ndio wenye hao watu, magavana na MPs. The people who have the majority, they are the voters of Republic of Kenya. Hawa wao wananchi wa Mount Kenya, hao ndio wandosi wa hao governors 10 ama MPs 10 ama 11, hao ndio wenye hao watu. Na mimi nasikia Mr. President, watu wakisema hakuna mradi unakuja kufungua, hakuna mradi serikali yako ilianzisha inakuja kufungua. Hii nataka ni kuadvise rais. Ningekuwa wewe kwa sasa singekuja Mount Kenya. Na mimi nataka nikuambie kwa sababu mimi najua maneno. Ukipanga kukuja Mount Kenya, kuja kufungua miradi, kuja ufungue mradi, every station utasimama, usiongee maneno ya Gachagua, usiongee maneno ya nani, ongea maneno ya ile miradi na ile promises wewe uliwekea Wameru, kwa sababu tulikuwa tunakusupport 2020, 2022. So Mr. President, this is not the right time for you kuja Mount Kenya. Hii Mount Kenya wananchi huku chini pia hata Meru hapa wananungunika, wanateta, wanasema gharama ya maisha iko juu, economy ya Kenya ilipanda, shilingi ya Kenya ilipanda. Hata Meru hapo usindanganywe na wajumbe wa Meru, iko kelele, watu wananunguna, wanasema president amefanya, president amesema. Na pia kule Mount Kenya West watu wanalalamika. Mr. President, this is not the right time for you kuja hii Mount Kenya. Take your time. Sisi hatutaki ukuje Mount Kenya upigiwe kelele, ama wewe ukuje Mount Kenya vumishane na mtu mwingine, na issue yako ukikuja Mount Kenya isiwe wa Munyoro. Watu wanasema project hili umefanya for 2 years, for 2 years ama miaka 2.5 ni kufukuza Gachagua. Wameanza kusema uko na mradi mwingine huko Meru, sijui ulifanya, sijui gavana fulani, sitaki kutaja, akaenda nyumbani. Mr. President, watu wananungunika kwa ground. Kama utakuja, kuja na maendeleo, si ile ya kusema tunaanzisha. Kuja na ile maendeleo inaonekana, eti umefungua hii barabara imeanza kufanywa, umefungua hii university imeanza kufanywa. Mr. President, ningekuwa wewe, hii sio wakati wako wa kukuja Mount Kenya. Ungekaa ujue ni nini utafanya hii Mount Kenya. Watu wanalia, wanataka maendeleo, wanataka maisha yao inuke, wanataka watoto wao wasome, wanasema maisha ni ngumu tangu ingie kwa kiti. Watu wanalalamika, Mr. President. Na mimi lazima nikuambie ukweli juu Mr. President, hawa watu wananchi walikupenda sana, wakikupigia kura, lakini sasa the majority ni wale wanaona ubaya wako. Ona utaadjust wapi mwananchi afurahi. Jaribu usifurahishe Raila, usifurahishe sijui nani, furahisha huyu mwananchi, huyu ndiye ako na kura. Usijaribu kufurahisha mwanaume mwenzako, jaribu kufurahisha huyu mwananchi ako na kura. Make sure that Kenyans are happy. Ukifanya mwananchi asmile afurahi, hata 2027 maneno yako itakuwa ngumu. Lakini mwananchi akiwa ananungunika, hata ukuje na Raila, hata uchukue nani, hii ground hii itakuwa mbaya. Na mimi nataka nikuambie rais, hii Mount Kenya unakuja, mimi nitasikia vibaya ukuje upigiwe kelele, ama ukuje uanze kuambiwa oh, Ruto must go. Hiyo sio kupenda, hiyo sio ile maneno tunakutakia. Take your time. Usiambiwe na watu oh, twende tukashindana na Gachagua, twende tukapimane. No, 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 no. The ground is very hot. The ground is hot, Mr. President. Na usiandaleti huyu wa Munyoro, na usiandaleti wale watu wanakupinga. Sisi tutaki ukuje upatwe na stress. Last time ulikuja Meru ikawa ni kelele. Na mimi naona bado Mr. President, hakuna vyenye najua, lakini hiyo kelele haitakosa juu mwananchi ana hajafurahi. Watu wanataka maendeleo, maisha imepanda, watu wanapiga kelele.
Hakikisha uone vile utawafurahisha, at least waone serikali yako kuna kitu inawafanyia. Lakini maneno ya kuambia kuja Mount Kenya, mkaunte Gachagua, mkaunte wa Munyoro, hiyo Mr. President usifanye. Take your time. Take your time. Eti mtu akwambie nitakupangia ground, wewe sio mtu wa kupangiwa ground, unajuanga maneno. Mimi oh, nifanyiwe, nifanywe. No, take your time Mr. President. Uone vile utaongea na wananchi wakusikize.
Na Waluhya mutajiheshimu. You have numbers, but because you're not united, that is why watu kama kina Gaucho wanaweza piga kiongozi wenyu, a good young upcoming leader, Salasya anachapwa kwa sababu anaongea ukweli. And you know ODM is not ODM without the Luhya support. Waluhya mujiheshimu, muheshimiwe, mushikane, musikize Natembeya, murudi nyumbani. Wacheni hiyo chama ya ODM ikuwe ya Wajaluo kwa sababu wamewakosea heshima sana. How do you beat a leader from Luhya Nyanza and ODM is nothing without the Luhya community? My message to the Luhya community, mujiheshimu so that muheshimiwe. Hiyo kutoshikana yenyu ndio inafanyanga mchukuliwe venye mumechukuliwa. Jiheshimu, muheshimiwe. Viongozi wenyu wanapigwa aje kama mu youth how now? Hapana, respect.
Hakuna mtu hutumia Waluhya vibaya kama Raila. Hakuna mtu anatumianga Waluhya vibaya kama Raila. And Raila wants to dominate Luhya, wants to use them very very badly. Saa hii ndio hiyo, wakati alienda kukutana na Ruto akaenda kusign hiyo. They made sure Mudavadi is not there, they made sure Wetangula is not there. Na saa hizi he is also planning on how to go and start hosting kutoa Sifuna. And I know he's going to remove Sifuna. Anytime Raila realizes that kuna nyota ya Mluhya inaweza waka, he will make sure that he fights it. Na that is what he normally tells the people of Western. Ati sijui uongozi itatoka huko Nyanza ndio ikuje Western. Saa hizi hata haezi, hakuna siku Raila anaweza simama aseme Mluhya anatosha. Saa hii hata haezi sema Natembeya. He'll rather go sit with Ruto, he'll rather sema Kibaki tosha. I remember when he said Kibaki tosha, Wamalwa was there. Raila is the most useless person in Western region. Alafu amelua Busia yote. Bure kabisa huyu mtu.